Yo, what's poppin', ladies and gentlemen? It's your boy Chidi, the director, and this is Afro Vibe. Yes, ndani ya Vijana Power TV. Na leo tuna bonge la exclusive interview na one of the best musician here in United States. Usifikiri ni Lil Wayne or Chris Brown or Justin Bieber. Ni kwenye upande wa Africans, yani hapa kwetu sisi wa Afrika ambao tunaishi Marekani, tuna Mandi Classic, everybody. Karibu, karibu katika Afro Vibe,
Mm. Siku hizi wananiita Child of God.
Child of God.
Yes, Kisu Mandi Classic, bwana harusi.
Ndo bwana harusi. Da, mi nimefurahi sana kuwa na wewe. It's been a while, umekuwa muda mrefu toka tukutane kwenye Afro Vibe.
Na mimi pia nimefurahi, maana nimekuta kila kitu kimechange, mazingira mazuri. Yeah, mnafanya vizuri sana.
You know how we do, yeah, tunajaribu ku upgrade mambo. Safari ya mziki inaendeleaje mpaka sasa?
Mpaka sasa tulipo ni pazuri. Mungu anasaidia.
Tupige makofi kwanza. Nani cameraman? Ezra Biende, piga makofi kwanza. Unajua kwa nini tumepiga makofi?
Sijui.
Hongera kwa tuzo uliopata mwezi uliopita.
Ah, okay. Ah.
Tuliona mavideo pale tukaambiwa kwamba best singer.
Mm.
Sio singer, artist. Artist of the year.
Ni kweli kwanza ya tu kiukweli ilikuwa nzuri sana, pamependeza, show ilikuwa kubwa. Ya, tunazidi kumshukuru Mungu, mambo yanakwenda kabisa vizuri.
Yeah. Hongera sana, maana ile sio ya kitoto ile.
Ni heshima, ni heshima.
Maana kuna vijana wengi hapa wasanii wanafanya vizuri pia, na nimeona pale umewawakilisha vema.
Ni kweli. Ni vizuri sana heshima, unajua anayekuheshimu lazima umheshimu.
Absolutely.
Heshima ni kuheshimiana. Heshima alionipa ni kubwa, wasanii walikuwa wengi, wasanii wanafanya vizuri ni wengi, lakini nimepewa mimi, ina maana kuna kitu walikiamini katika mimi, na mimi niwaambie kwamba sintowaangusha, niko vizuri na ni kweli kazi ninazofanya ni kubwa na kila mtu anaona.
Aya. Kabisa.
Mimi nawashukuru sana, na nawashukuru mashabiki zangu kwa kuzidi kuniamini kwamba nafanya kitu ambacho kinawafurahisha.
Okay, hivi tuzo ina maana gani kwako?
Tuzo ni heshima na inakupa ile kukuongezea juhudi. Unajua kwamba mbeleni kuna tuzo, ina maana inakupa juhudi ili uweze kufanya vizuri, uweze kuchukua tuzo, hata kama hutochukua tuzo, lakini inaleta hamshamsha. Kila mtu anataka tuzo, kwa hiyo mnakuta mnafanya mambo makubwa ambayo kama wasingeweka tuzo msingeyafanya. Kwa hiyo tuzo zinaleta hamshamsha, lakini tuzo kama zile za Cleveland ni za haki na halali, maana
Haki na halali. Maana kuna ukisema ni za haki na halali inamaanisha kuna zingine sio za haki.
hazipo. Mtu anaandaa tuzo. Unajua wasanii tunaofanya hapa tunafahamiana. Unaponileta kwenye tuzo zako, unajua ukubwa wangu na unajua maana gani ya kuniita pale. Sasa tunafahamia, yani kiufupi hapa Marekani tunafahamiana fulani fulani wakubwa na wanaofaa vizuri wanafahamika.
Wanafahamika ndio.
Sasa inapokuja nafasi ya tuzo, anaifanya vizuri ukamwacha ukampa ndugu yako ama mtu yeyote ambaye hata nyimbo zake ukitazama yani hamna kabisa. Yani unaona yani kuna watu wengi wanatuheshimu. Inapofika muda wa tuzo wanashindwa kukuheshimu, maana wanakudhalilisha mbele yao. Kwa hiyo mimi niwaambie tu waandaaji wa tuzo, kama wanataka tuzo zao ziweze kupendeza, wao wanaangalia mtu alichokifanya
Wanafanya research zile.
na watu wamekipokeaje. Maana wengi wanalalamika, oh, amepigiwa kura nyingi. No, mtu anaweza kaingia. Sasa tuko ni nchi ambazo zimeendelea. Mtu anaweza kaingia kwenye simu moja akapiga kura 700.
Mtu mmoja ni juhudi zake tu 700, lakini tumpe tuzo kwa sababu ya hiyo?
Inawezekana ndio.
Hapana. Angalia kazi mtu alizozifanya, angalia ukubwa wa mtu, lakini angalia heshima ya mtu. Unajua kuna mtu ni wa heshima, hata akikosea mbele za watu huwezi kumshauri mbele za watu.
Kabisa.
Inategemeana na level na heshima za mtu. Sasa haiwezekani msanii ni mkubwa, unataka kuja mbele za watu unamdhalilisha. Brother hawezi kuikubali hiyo kitu. Maana wale wanatuheshimu na sisi tunawaheshimu, lakini sisi tunataka uangalie aliyefanya vizuri ndani ya mwaka huu, angalia watu jinsi wanampokea, angalia show zake alizofanya. So unakuja tu fulani. Mungu alagi mandazi, nishawaambia.
Mandi Classic in the building. Ewa, mi naenda moja kwa moja katika nyimbo zako. Ndani ya mwaka huu umeachia kombora nyingi, yani nyimbo nyingi. Imekuwaje? Mashabiki wanasema mbona kibembe kingi siku hizi? Uliachia Kongo mwaka jana, nafikiri miaka miwili imepita.
Yes.
Na muda huu umeachia Kokoko.
Yep.
Kwa nini sana siku hizi unatupiga kibembe kingi, inakuwaje?
Kwanza naangalia watu wanataka nini. Sifanyi kwa sababu kwamba nafanya ninavyojisikia, lakini kwamba mahitaji ya ngoma za Kibembe ilikuwa kubwa, na ukiangalia mazingira tulionao wengi hapa ni Wabembe. Sasa kuna vitu sana vya Kibembe wamemisi kutoka nyumbani.
Kabisa.
Kwa hiyo kama mimi msanii ilitakiwa nije niwaletee yale mambo wanayoyamisi, na nadhani nimewapa burudani safi, wamerizika, wameshiba, wameniambia hapa tulipo tumelala vizuri. Wako sawa.
Wako sawa.
Kokoko imefaa vizuri kabisa.
Kokoko. Tuimbie kidogo basi Kokoko. Nafikiri ndo songi ambalo linaharibu hali ya hewa TikTok kule, naona challenge kinoma yani.
Na bakonjile toya yabo soka bwa wikonjwa ibota mwana. Pondaje ya bwana ya bela mise a pondaje. Pondage, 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 pondage. Pondaje ya mandi ya bela mise a pondaje. Pondage.
Ndo kama hivyo.
Okay, noma sana. Pondaje. Pondaje maana yake nini? Naona ni neno ambalo limejirudia sana katika huu wimbo.
Unajua haya mambo hata mimi nilikuwa nikiasikia kipindi nipo mdogo.
Oh, yeah.
Kwa kipindi kile nilikuwa sielewi, nilikuta tu watu wanaimba, basi na sisi watoto tunaimba, lakini nahisi kama pondaje ni yani watu wa siku hizi wanasema jamaa katokelezea, yani ile unatokelezea, yani umepiga ile ya chini chini, unaona kuna zile nguo unaweka chini ya begi.
Umevunja kabati yani.
Kavunja kabati, umeongea vizuri sasa. Yani ndio pondaje ile. Yani kama ulivyo hapo umepondaje.
Pondaje yani. Pondaje. Hatari sana.
Pondaje.
Nimeipenda sana. Kwa hiyo unataka kutuambia huo ndo ujumbe ulikuwa katika huo wimbo ama kuna message nyingine tofauti?
Kuna message tofauti tofauti, maana kwenye huo wimbo tumejaribu kuunganisha vibwagizo tofauti tofauti, na kila kibwagizo kina maana yake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kuna ile ambayo inasema tu kwamba mwanzo kabisa inakuwa na maana kwamba kusanya watoto wako pamoja. Yani uwakusanye watoto kama vitoto vya kuku, unasikia ndio ile koko huko sasa.
Kokoko.
So unajua mtoto kuku anavyokusanya wanaye pamoja, yani kusanya watoto wako vizuri, mambo yaende vizuri.
Kimtindo. Okay.
Lakini nyingine ilikuwa inamaanisha kwamba katika maisha ya kuolewa, haijalishi umeolewa ngapi, umeolewa nini, cha msingi kwamba heshima na furaha ya kuolewa ama furaha ya ndoa ni kuzaa.
Okay. Kabisa.
Hapo asikudanganya mtu. Nadhani ndio ilikuwa ujumbe, lakini Nyimbo hizi zinakuwa sana kwa kuburudisha, tunakuwa tulengi sana ujumbe.
Nimeipenda hiyo message ambayo iko ndani.
Imetulia kweli.
Heshima ya ndoa ni kuzaa.
Ni kuzaa mtoto. Wakwambia mtoto.
Mtoto. Okay. Umetoa nyimbo kibao na zote kali. Target yako ni nini hasa?
Target yangu ni kufika mbali.
Fika mbali.
Kufika mbali, lakini kuhakikisha hatupotezi mila na tamaduni zetu japo tuko mbali na nyumbani.
Okay.
Unajua sisi ni Waafrika na huku tuliko kuna mambo mengi ya kigeni.
For real.
Kwa hiyo sisi tusipoyafanya yale yetu ya nyumbani tutapoteza. Kwa hiyo nipo hapa kuhakikisha kile cha nyumbani tumekilinda, tumekitunza na tunahakikisha kisipotee.
Unalinda mila na tamaduni zile.
Mila na tamaduni, lakini kubwa tunahabarisha, tunaburudisha na tunahamasisha.
Okay. Nice. I like that. Tutegemee nyingine suni, maana siku hizi naona ulali baba.
Kiukweli siku hizi niko makini sana. Ngoma zipo nyingi, tegemea tu muda wowote. Zipo ambazo ziko private, ziko tayari, na kuna zingine ambazo zipo audio zimekamilika kabisa, zaidi ya 50.
Zaidi ya 50.
Yani kiufupi nina uwezo sasa hivi wa kukaa miaka 10 bila kuingia studio na nikatoa ngoma baada ya nyingine. Ya uwezo upo, maana ni nyingi sana zimekamilika.
Noma.
Yeah.
Una nyimbo nyingi kama tulivyoongea awali.
Ni kweli
Albamu lini au EP? Maana wasanii wengi wanatoa album au EP. Wewe unalifikiriaje hilo swala?
ni sawa kutoa album na kutoa EP ni sawa, lakini kwa upande wangu nilitaka kwanza kuweka nguvu nyingi kwenye hizi nyimbo moja moja, maana sioni kama inapendeza sana underground, lakini una albamu 3 underground, bado una EP 4, vinakuwa vina maana, alafu vinakuwa vikupi ukubwa, lakini vinakuwa tu kama unaongeza historia moja kwamba yule ana albamu 10 lakini ni underground, ina sound vizuri.
Moja moja. Hajakaa sawa.
Lakini ukiwa mkubwa na ukatoa EP itaenda kwa ukubwa. Kwa hiyo kuna kiwango tutafikia, tutatoa, lakini na inabidi kujipanga. Sitaki kufanya vitu kwa udogo. Lakini tutafanya.
Amapiano sasa hivi ndio style ya mjini. Tutegemea mapiano pia, na wewe utatudondoshea mapiano siku hizi, maana unatubadilishia style. Ulikuwa hip hop, sasa hivi ukaimba R&B, tukasikia tena umeimba afro beat, afro pop, sound kama hizo. Sasa hivi tunaona mambo ya asili asili, sijui kokoko na mambo kama hayo. Utageuka kwenye style yetu ya South Africa hii wanaita amapiano.
Mwanamuziki yeyote ni yule ambaye anaweza kubadilika na kufanya vitu tofauti tofauti, na muziki unakwenda kwa wakati.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi nakwenda na wakati. Kama huu ni wakati wa mapiano, basi tegemea mapiano moja kali. Lakini kwa swali lako, ipo tayari.
Yeah.
Ngoma ipo tayari.
Chu chu chu.
Cha, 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 cha.
Oye, kaeni tayari maana Mandi haeleweki bana, mara amapiano, mara yani yeye yuko kote. Ukija kwenye hip hop usiseme.
Usiseme nyumbani kabisa.
I say talent kinoma.
Kabisa. Gospel iko tayari.
Aye. Mbona hizi exclusive nyingi? Sasa wewe tukuweke kwenye kategori gani ya msanii? Unaweza ukatuambia ili tusiwe tunaweka sehemu ambao sio.
Mimi ni mwanamuziki ambaye Sipangiwi cha kufanya na nafanya kitu kwa muda wake. Yeah, lakini pia katika upande wa kufanya nyimbo za injili ama gospel sio mbaya. Watu wamejenga sana mbaya sana kwa wasanii.
Okay.
Zaburi 150 inasema
This is good.
kila mwenye pumzi na kila nafsi yenye pumzi na imsifu Bwana. Sasa kama wewe ni msanii na hauna nafsi, hawa haina pumzi, basi wewe usimwimbie Bwana. Lakini kila, alisema kila, yani kila mtu.
Okay. Mwenye pumzi ndo manake.
Kwa hiyo haijalishi we ni nani, unatakiwa pia kumwimbia Mungu. Mkumbuke Mungu kidogo. Kwa hiyo na watu wengi waga wanashindwa hapo, unakuta na atasema hapana, we ni msanii weze. No. Mungu ni wa wote, mwimbie Mungu, tusisahau. Tusisahau. Kwa hiyo mi gospel zipo, niliwahi kufanya muda fulani, nikazitunza ndani na hivi nimejaribu kuzirenew ili ziende kwenye beat za kisasa.
Yeah.
Nice song nitatoa.
Wow. Bana.
Umeipata hiyo verse?
Nimeipata hiyo verse maana 150 hiyo nafikiri hata mtazamaji wetu kuna kitu amejifunza hapa kwamba maandiko yamelala, maana nimeona hapa mimi mwenyewe hiyo mpya nilikuwa sitegemei bwana, kama unajua maandiko na mambo kama na haya na gospel.
Zaburi 150. Maandiko yamelala eti hapa. Nasoma.
We can't wait. We can't wait. This is good. Oya, hii ni Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV na tuko na mtaalamu mwenyewe, mtu wa vipaji tofauti, Mandi Classic in the building.
Kisu, bwana harusi.
Kisu.
Siku hizi naitwa bwana harusi.
Bwana harusi, unamaanisha ndoa inanukia ama vipi?
Hapana, mimi ni bwana harusi.
Kivipi?
Ndo naitwa bwana harusi. Sifungi, mimi sifungi ndoa, ila mimi naitwa bwana harusi.
Ufungi. Kwa hiyo ni Tairo amekupa tu bwana harusi.
Mtoto wa Mungu, child of God.
Child of God.
Yeah.
Kisu, bwana harusi. Alright, kwenye muziki sasa hivi tunakuona unaimba peke yako. It's been a while hatujakuona umemshirikisha msanii yoyote mkubwa hata underground kwenye ngoma zako. Vipi, kuna umuhimu gani wa kuimba na msanii ama kumshirikisha msanii kwenye kazi zako? Unaona kuna umuhimu au hakuna umuhimu?
Hakuna umuhimu na ni jambo zuri, maana wanasema siku zote umoja ni nguvu. Mnapofanya watu wawili tofauti, kunakuwa na nguvu kubwa kuliko ya mtu mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo mnabadilishana mashabiki, kwa hiyo mashabiki, unakuza mashabiki.
Unakuza mashabiki.
Nafasi ambapo mziki ulikuwa ufiki, unaweza ukafika, maana mmefanya wawili.
Okay. Vipi kwa upande wako siku hizi hujaimba na msanii yoyote? Ishakuwa muda mwingi umeachia ngoma takriban 4-5 hivi peke yako.
Ya, mimi nina kolabu zipo toka mwaka jana. Nadhani kilichoshindikana ilikuwa ni kukutanana na wahusika kuweza kufanya video, maana ni nyimbo kubwa na nimefanya watu wakubwa.
Oh yeah.
Sijui nitaje. Nilikuwa na collab na Mbosso wa WCB.
Shedede.
Mbosso nilikuwa na collab naye, na kilichokuwa pale ilikuwa mimi niweze kwenda Tanzania ili twende tukafanye video.
Aye.
Sharti ilikuwa ni kufanya video chini ya Kenny. Yaani wao walikuwa wamepanga kama unafanya kitu na huyu video, maelewano ilikuwa utafanya video chini ya Kenny. Hicho ndio kilikuwa kikwazo. Lakini pia kingine, sharti ambalo lilikuwa ni ngumu sana ilikuwa kwamba nyimbo itakuwa uploading kwenye akaunti ya Mbosso, japo audio wataweka kwenye akaunti yangu, lakini mauzo na kila kitu akinihusu. Lakini Mbosso unatakiwa pia kumlipa kufanya naye, lakini audio tulikuwa tumeshatengeneza. Umeona mambo ambayo yamevurugika hapo.
Da.
Ukifikiria sana unaona kwamba wao wanadili kukupa jina, lakini katika kila kitu hahusiki.
Oh, yani mambo ya fedha.
Lakini pia pesa unayotoa ni nyingi.
Maana yeye anategemea kila kitu ufanye wewe, lakini kila kitu kitakapokuja kiende kwake.
Ah.
Sasa hiyo ilileta ugumu, lakini collab zipo. Lakini hata wasanii wa hapa, kuna baadhi ya wasanii wawili tumefanya nao.
Nice.
Lakini kama utakuwa umeshuhudia, kuna wimbo tumetoa Maria na Sugu Fresh nilifanya naye.
Oh yeah, Sugu Fresh.
Kwa hiyo nahisi tu ambao wako tayari tunaweza tukafanya, mimi sina shida kabisa.
Vipi apart from Mbosso, yani tu kuachana na Mbosso, kuna msanii mwingine gani unatarajia ama una look forward kufanya songi pamoja?
Wasanii wapo wengi na utamani kufanya nao. Mimi nahisi sasa hivi nisiwe naongea sana, tuwe tunafanya tu surprise. Unakumbuka kipindi fulani nimezungumza na Diamond, alinipigia kwenye video call.
Ya, niliona zile
Tena ilikuwa WhatsApp. Nilikuwa nikisoma baada ya kuzipost nilikuwa nasoma comment.
screenshot.
Yaani mtu anaona ni jambo la uongo haliwezekani, lakini mimi ndo najua
Hata mimi kidogo ilinipa
kama kutokuelewa, lakini kama utaiona ile screenshot wewe mwenyewe utaelewa kabisa hii screenshot kweli ni fake au sio fake.
msito msito fulani hivi.
Lakini kiukweli
Yeah.
alinipigia producer, ule producer akaniambia tuko na Platinum hapa, na mara nyingi nilikuwa nikimuomba nataka niongee na Diamond na tuko hapa tuna nafasi kubwa ya kuongea naye.
Oh, okay.
Nikamwambia basi mimi nataka kuongea naye. Basi nikaongea naye, na wakati naongea naye yani sikuamini, maana nilihisi labda ananidanganya. Ni muda mrefu ukiangalia natamani kuongea naye. Kwa tulizungumza, hata ile ku screenshot video nilishindwa. Yani ilikuwa kama sielewi. Unajua ukiwa na papara za mtu muda mrefu
Alafu mtu mkubwa yule.
Na inawezekana kwangu mimi namuona mkubwa, kwa wengine wanaona mdogo, kwa sababu nilivyokuwa nasoma comments, kwani huyu ni nani? Okay, ni mdogo kwako, ila kwangu mimi ni mkubwa, ndio maana nashoboka kweli, nashoboka Na nimemsubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulizungumza, kuna mambo mengi alinielekeza na nadhani anakuja.
Yeah.
Kuna nafasi tutakutanana, aliniambia yes.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kutokana na nilivyokuwa nikiona comments za watu, nilipata kigugumizi kidogo cha kusema hawa watu kumbe mpaka sasa hawajaniamini, hawa watu hawajui kama naweza, hawa watu wanahisi mimi siwezi kuongea na Diamond, lakini kiukweli naongea na watu wengi tena wakubwa wakubwa.
Yeah.
Sasa saa zingine ukisema inaonekana kama unajisifia. Sasa hivi naogopa kusema, si nitakuwa nasema.
Okay.
Badala yake tuwe tunasubiri muda ukifika tunafanya jambo. Kwa hiyo collab zipo, sintosema tena maana wanatafsiri tofauti, lakini mimi nawaomba waniamini na wajue naweza.
Tofauti.
Yaani wasiwe na wasiwasi kabisa. Heri mtu yule asiye na shaka na mimi.
Oi, Classic in the building, Mandi.
Kisu bwana harusi.
Anakuambia kwamba hataki tena kuongea. Kwamba kaeni mkao wa kula tu, yeye atakuwa anaachia visu, kitakacho mnasa basi. Au sio? Hii ni Afro Vibe and my name is Chidi, the director. Okay, ladies and gentlemen, welcome back again, and this is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV, na bado tuko na big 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 artist. Ngoja nimuite best artist, maana ndo tuzo aliyopewa, ndo title aliyopewa. Kwa hiyo sisi ni nani tusimpatie cheo chake, au sio? Mandi Classic. Bana, wakati nilipokuwa na chakachua hapa kwenye mtandao wa Instagram, kuna mapromo, unafikiri mshikaji unamfahamu huyu brother Mapromo Mr. Ligate ametupostia kwamba Diamond Platnumz ataingia Marekani, atazunguka, yani anatua hapa Marekani. Kwa hiyo ningependa kujua tutaruka naye kwenye stage ama vipi? Tuna perform pale ama?
Itoshe kusema Tutaperform naye. Yaani watu wajiandae.
Ai.
Tutaruka naye. Taarifa nimezipata na tayari nimepewa na nadhani tumeshatoa picha kwa sababu ya kutengeneza cover. Tunasubiria tu mwandaaji atoe kazi tuanze kuposti. Tutakuwa naye
Get ready. Nahisi itakuwa bonge la kitu hii.
sana.
Ndio itakuwa mara yako ya pili ya kwanza kuperform pamoja na Platnumz?
Itakuwa ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Oh yeah. Maandalizi yakoje baba? Maana yule sio mtu wa kawaida, unahisi Afrika nzima wanamfahamu kwenye stage.
Yule ni pacha wangu kwanza, alafu mimi kama unavyonitambua sinaga kazi mbovu, na kila muda kwangu maandalizi yapo tayari.
Ah yeah.
Mimi ni kama jeshi.
Ai.
Kwa niko tayari, na lakini maandalizi ni makubwa, na vile pacha anakuja lazima niongeze mazoezi. Niko vizuri, maandalizi yako vizuri.
Nice. Hii ni Afro Vibe, and my name is Chidi, the director.